Ukiolewa, wewe na mume wako mnakuwa mwili mmoja.
When you are married, you and your husband, you become one flesh.
Lazima tukubali uumbaji.
We must agree to the creation.
Usipokubali uumbaji, hautaona matokeo ya uumbaji katika maisha.
If you want to agree to creation, you will never see the result of creation.
Ukishakubali hiyo hali,
After you accept that situation, you will see its blessing.
utaona baraka zake, maana ukuumbwa kwa bahati mbaya.
For you were not created by chance.
Mwanaume alichotwa kwenye udongo, matirio ina mawe mawe, akatengenezwa tu.
A man was taken from the soil.
Wewe ukutolewa, kulitolewa kwenye nyama iliyotengenezwa na mfupa ukatolewa ukatengenezwa
You are taken from the flesh that was already formed, and
Ndio maana wewe mwanamke ni laini, mwanaume ni mawe mawe.
you were formed. That's why you woman, you are soft, and a man is like stones.
Ndio hakuna mwanaume anatengeneza sura yake ili avutie.
There is no man who will make his face for him to attract.
Mwanaume anatengeneza maisha,
A man makes life.
ndio anafanya watu wavutiwe na yeye.
It is what makes people being attracted.
Huwezi kumkuta mwanaume amekaa kwenye kioo anapaka nini?
You cannot find a man is sitting on a mirror applying a lipstick.